Wameshinda tatu ya. Nikakumbuka kwamba Maxi amepiga pasi nyuma na sijui ilikuwa nani, sijui ndio ilitoka kwa Maxi kaenda moja kwa moja kwa Azizi.
Kwa Aziz. Kwa Aziz.
Azizi akapiga pasi eneo ambalo sio Diarra alikuwa amesimama exactly.
Yeah.
Ilikuwa nyuma pembeni kidogo, afu mpira unapita katika side hii hapa. Na mwisho wa siku Diarra akashindwa kuufikia ule mpira, na kama unavyojua ukirudishiwa mpira kwa pasi na mwenzako hautakiwi kuudaka. Basi Yanga wakapoteza goli moja, wakaruhusu goli moja. Tuzungumzie kwanza ile situation ilikuwaje kwaje? Ni poor scanning kwa maana kwamba mchezaji mwenyewe ambaye amepiga pasi alishindwa kuscan kwamba goalkeeper yuko wapi, au alimpigia pasi ya Andabwile hakutakiwa kurudisha mpira nyuma, au alipigiwa pasi ambaye ni goalkeeper alitakiwa kusimama katika eneo ambalo ni sahihi.
Naamini pasi zote zilikuwa ni pasi sahihi. Yaani kwa pasi ya Max kwenda kwa Azizi ilikuwa ni pasi sahihi kwa upande wangu. Pasi ya Azizi kwenda kwa Diarra pale ndo pana changamoto, kwa sababu tunasema anayepokea pasi ndiyo anayekuonyesha ni aina gani ya pasi unatakiwa kupiga. Diarra hakuonyesha movement yoyote ya kuelekea popote. It means pasi unatakiwa kuweka alipo. Wewe umeweka pasi sehemu ambayo hakuwepo goalkeeper. Unajua angekuwa amemuonyesha movement kwamba anaelekea kulia niwekee, unapiga pasi kulia. Angemuonyesha niwekee kushoto, unapiga pasi kushoto. Ila amesimama alipokuwa, hajafanya movement yoyote. Na ukiangalia hata hilo goli lenyewe, baada ya pasi kupigwa Diarra ndo anashtuka kwamba hapa natakiwa kufanya movement kuufuata mpira.
Yes.
Kwa hiyo ni kosa linaanzia kwa Aziz kwenye pasi aliyoipiga kuelekea kwa Diarra, ndo sababu ya upatikanaji wa goli. Naamini angekuwa amepiga pasi clear kwenye eneo ambalo Djigui Diarra amesimama, sidhani kama yale yangetokea. Na kwenye mechi ya leo amefanya hiyo matukio zaidi ya matukio mawili, kupiga pasi sehemu ambayo sio sahihi. Yani unayempigia pasi hakuonyeshi kwamba anataka kuondoka, hakuonyeshi kwamba anafanya movement. Unatakiwa upeleke mpira mahali alipo, ila yeye amekuwa na hizo situation. Kuna wakati alikuwa anaogopa hata kuomba mpira kwa sababu anajua anaweza akafanya mistake nyingine ikasababisha goli. Kwa hiyo kuna namna aliondoka mchezoni kwenye dakika za mwanzo kutokana na tukio lililotokea. Unajua kwenye football bana, ukijifunga kuna muda kuna vitu tu havikuendei sawa. Kila unachokifanya unahisi unataka kukosea, na hata kama unafanya kitu sahihi, ikitokea watu wameintercept, akili yako inahisi tayari nimefanya makosa.
Sure.
Kwa hiyo mimi naamini pasi ya Aziz Andabwile kwenda kwa Diarra ndo ilikuwa ina changamoto. Ni pasi ambayo ilikuwa haina maelekezo, kwa sababu pasi ni maelekezo, haikuwa na maelekezo kwa sababu Diarra kumuonyesha maelekezo yoyote kwamba mimi na move kutoka hapa weka huku, nafika tunafanya nafasi nyingine tucheze. Unajua ukiwa unampasia goalkeeper, tunasema mpira wewe uko nao katikati, anayekuja kukukaba wewe ndo unakuwa kwenye pressure, unanipa mimi ndo goalkeeper, mimi nakwambia niwekee kulia nje na goli, weka kule, kwamba hata ikitokea mpira ukipotea ni nje ya goli, hatuwezi kusababisha goli kwenye mazingira hatarishi kiasi hicho.
Yeah.
Ila angalia pasi elekezi ya Aziz inamuonyesha kabisa Diarra unatakiwa kufanya movement, ila situation ya Diarra haikuwa kwenye movement yoyote, kwamba wewe niwekee tu mguuni alafu mimi naweza nikaswitch kutoka hapa nilipo nielekeze mpira upande ambako yuko Bakari Mwamnyeto.
Okay.
Kwa hiyo naamini ni pasi ambayo ilikuwa haina maelekezo ndio iliyochangia goli ambalo Young Africans walifungwa kwenye dakika za mwanzo kabisa za mchezo.
Okay, sawa sawa. Dakika za mwanzo za mchezo na ndo goli hilo. Ashrafu, tuzungumzie labda tuseme, najaribu kufikiria, kwani kuna haja yoyote ya kumlaumu? Ni kitu ambacho anapaswa kujutia kama mchezaji Andabwile,
Nani? Yeah. Unajua issue ni kwamba unapokuwa mchezaji, unajua scanning ni tabia, sio skills. Ni tabia ya mtu. Sijui unanielewa?
yani kuangalia.
Yani kuwa una scan, na ukiwa kiungo, moja sifa ya kiungo pia ni kuwa na huo uwezo wa kufanya scanning hata ukiwa unacheza center back. Kwa nini tuna scan tukiwa uwanjani? Kwanza ni kujua kwanza sehemu salama ya kupeleka mpira ni wapi, lakini pia kujua opponent wako yuko wapi. Kuna mtu anakuja kuleta pressure kwenye mpira wako. Sawa, unatakiwa ujue huyo mtu yuko wapi. Sasa unapokuwa huna uwezo wa kuscan, una receive mpira haujui, wakati unakuwa haujui wapi unapeleka mpira. Ndio yule mtu anakuja na kutia pressure, anakuja kupeleka mpira sehemu ambayo haikuwa sahihi. Mfano kwa position ambayo alikuwa nayo, angekuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya kile, lakini Yule amepiga pass kwenda kwa goalkeeper akiwa na anticipate kwamba kutakuwepo na goalkeeper. Hakuweza kuskani kujua kwamba goalkeeper amesimama wapi. Kwa sababu angekuwa anajua goalkeeper kasimama wapi, ingekuwa easy yeye kumpelekea Diarra sehemu ambayo alikuwepo. Lakini yeye amepiga back pass akiwa anajua kwamba Diarra atakuwepo golini. Lakini alikuwa na option nyingine pia kupiga square pass kwenda pembeni, kwa sababu angekuwa na uwezo wa kuskani. Lakini kwa sababu level yake ya kuskani ni ndogo, anacheza kwenye eneo ambalo hawezi kuwa comfortable, imekuwa ni ngumu kwake, na ndio maana tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na issue ya msingi academic na vitu kama hivyo. Leo hii pale hakuwa na pressure yoyote. Unatarajia huyu mtu akiwa anacheza kwenye mazingira ambayo yana pressure kubwa, kama tu unashindwa kuscan kujua nipeleke wapi mali. Ukicheza kwenye mechi ambazo zina pressure kubwa, mashabiki wanapiga kelele, maana yake usitarajie kupata accurate pass kutoka kwa huyo mtu wakati mwingine. La, atapiga pasi nyingi sana kwenda nyuma, wakati timu inatakiwa iende wapi? Iende mbele. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo ndani yake, na mimi natamani watu waone lile eneo. Huwezi kupata ubora wa Andambwile. Mimi nishawahi kukaa na watu wa karibu wa yule mtu, haenjoy kucheza kwenye eneo la center back.
Na hata bila kukaa karibu na mtu, watu wa karibu wa Andambwile, lakini tunafahamu jinsi ilivyokuwa mwanzoni kabla ya kujiunga na Yanga.
Yani yes, anaenjoy kucheza kama kiungo mkabaji. Sijui unanielewa.
Yeah.
Sio kila mchezaji anaweza akafit kucheza kwenye eneo la kiungo mkabaji akakupa kitu bora, ukamshusha kwenye center back akakupa kitu bora. Aliwahi kucheza Jobu kwenye eneo la center back. Jasho lile lilimtoka. Sijui unanielewa.
Jobu au nani?
Jobu alishawahi kucheza kama no, I mean kama kiungo mkabaji.
Right back.
Alipelekwa namba 6 kwenye kuna mechi moja hivi, unaona alipelekwa. Lakini pia Jobu huyo huyo haenjoy kucheza kwenye eneo la right back. Anaenjoy kucheza kama center back. Kwa hiyo hawa wachezaji wakati mwingine unapompanga kwenye eneo ambalo yeye sio bora zaidi, sawa, ni ngumu kupata ule ubora wake. Kwa hiyo
So overall performance ya mchezaji kama Andambwile kwa mechi ya leo unaiweka kwenye asilimia ngapi?
50.
50.
Yeah, 50-50.
Why?
Yes, 50-50. Sijui unanielewa?
Kama makosa ndio yamesababisha haya.
No. Ameperform kwa kiwango chake ambacho ni 50, lakini pia kuna makosa ambayo mengine, unajua ukiwa center back sasa hivi pia tunatarajia wewe kuwa na uwezo wa kuprogress mpira. Sijui unanielewa?
Andambwile si anaweza hicho?
Sijui unanielewa? Hawezi kukupa hicho kitu kwa ubora akiwa kwenye eneo la center back kaka. Sijui unanielewa?
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo unampa 50%, kuna clearance nyingi alikuwa anazifanya akiwa pale nyuma, sawa? Lakini baada ya kuwa na mpira nini alikuwa anafanya? Hajacheza vibaya na wala hajacheza vizuri to that extent kwamba nikae kwenye mic nianze kum overrate kwenye kumpa sifa, lakini ameperform vizuri. Lakini tu mimi naamini mwalimu pia atakuwa anajua, kwa sababu I'm sure hakuwahi kumuona yule akiwa anacheza. Sijui unanielewa? Hii ndio mechi ya kwanza ya ushindani amempanga pale. Na mimi nikwambie ukweli, kama wale madefender wa Yanga ambao wanaanza wangekuwepo, Andambwile asingeanza leo. Sijui unanielewa? Lakini wameona option hamna nyingine, wakamwambia okay, huyu alishawahi kucheza huyu kwenye eneo la center back. Kwa hiyo Mwamnyeto utaanza, and then utazima na nani? Aziz Andabwile.
Okay, tumwangalie partner wake kwenye mchezo wa siku ya leo.
Yeah.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kapitano.
Yes, ameperform kwa asilimia ngapi na kama ameperform vizuri kwa sababu pia amefunga digoli.
Yeah.
Lakini overall amefanya kazi kubwa kama jinsi ambavyo ulitarajia kama mchezaji mzoefu kwenye eneo lile, lakini pia wakati wa mchezaji ambaye hajapata nafasi muda mrefu kwenye eneo lile pia.
Bado. Yaani Rich, tusidanganyane. Unajua hivi vitu
Maneno maandishi manne bado
bado. Na ukiniambia bado kwa sababu unajua Rich, hivi vitu havitokei bahati mbaya.
kwa Mwamnyeto.
Umeona Pacome?
Yes.
Unaona utofauti na wachezaji wengi sana kiwanjani. Mwangalie Max, tofauti na wachezaji wengi sana kiwanjani. Angalia alivyoingia Duke Abuya, tofauti na wachezaji wengi kiwanjani. Mwangalie alivyoingia Prince, tofauti na wachezaji wengi kiwanjani, kwa sababu wamecheza game nyingi mno, bado mwili uko fiti, mwili unahitaji mpira. Mwangalie Mwamnyeto, mwangalie Aziz. Kuna muda wako slow ni kwa sababu kuna vitu wana miss. Kuna tunasema ile match fitness hawana. Unaweza kuwa unafanya mazoezi kila siku ila match fitness huna. Ndio kitu ambacho kinawatesa hawa watu. Na unajua pia hiyo fitness haitokei mbinguni wala haiendi kununuliwa. Ni lazima uwe unacheza. Kwa hiyo hichi ambacho kimeonekana leo, yes, ni mechi ambayo sio ushindani mkubwa.
Yeah.
Kuna baadhi ya mistakes zimekuwa zinatokea. Tukiwa tunacheza kwenye mechi yenye pressure kubwa inakuwaje? Na ndio maana ukiangalia kwenye ile backline ya Young Africans, muangalie si ameanza Israel.
Yeah.
Umeona tofauti wa Israel na watu wengine waliocheza. Muangalie alivyokuwa anacheza Boka, utaona utofauti. Ni kwa sababu wao walipata game time ya kutosha. Kuna wanajua vitu gani vinatakiwa kutokea. Unajua tukiwa tuko mazoezini, Tunacheza kwa sababu tunajuana.
Sure.
Huyu ni Rich, najua namna ya kumkaba Rich.
Definitely.
Huyu ni Pacome, najua namna ya kumkaba Pacome. Huenda kuna watu kwenye mazoezi ya Young Africans Pacome afurukuti, ila njoo kwenye mechi watu hawajui Pacome anachezaje.
Sure.
Unapata shida kumkaba kwa sababu hujui ni nini anacheza. Kwa hiyo
Kwa hiyo hujavutiwa bado na kile ambacho amekifanya.
bado performance ya Kapitano kwangu mimi bado, yani ukiniambia ni mrate naamini ni 60.
Haya.
Yani nikiwa navuta taswira ya Nondo yule anayetoka Coast kuja Young Africans na huyu ninayemuona leo, kuna vitu vingi na miss.
Watu wapi hao?
Hivi yule jamaa achezaga Azam alikuwa anaitwa Idris Mbombo eh?
Mbombonga.
Idris Mbombo
Eh. Amefunga goli.
yeah.
Pasi nzuri sana kutoka kwa Pacome Zouzoua upande wa kushoto. Amehold mpira akafanya step over moja kama sio mbili, achia kombora kwa mguu wa kushoto. Unamzungumziaje mshambuliaji huyo?
Ni mshambuliaji mzuri na mimi nategemea kuona vitu vingi zaidi kutoka kwake. Yes, kuna time alikuwa ananitia wasiwasi. Yes, unajua kuna muda ana receive mpira anajigonga yeye mwenyewe, mpira unapotea. Ila namna ambavyo muda ulikuwa unazidi kwenda, unaona namna ambavyo alikuwa anaweza kuondoka na mlinzi kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, linabaki shimo na anakuja kuliattack shimo hilo hilo mwenyewe kwa sababu ya kasi aliyokuwa nayo. Kwangu mimi bado naamini kwenye hiki kipindi cha pre-season kuelekea msimu kuanza, kama ataboresha baadhi ya vitu, tunasema maamuzi uwanjani, ni nini unatakiwa kufanya ukiwa na mpira, kwa sababu striker wa dunia leo ukianza kuwa na mambo kama ya kina Ronaldo de Lima, unaweza usicheze ukaishia kukaa nje, kwa sababu walimu wengi sasa hivi wanahitaji mshambuliaji ambaye nafasi moja weka mpira kwenye kamba, kwa sababu tunakuwa ni idadi kubwa ya watu wenye uwezo wa kutengeneza nafasi. Tunasema una namba 10 yuko nyuma yako, una namba 8 yuko nyuma yako, una mawinga ambao wanaweza kutengenezea nafasi, kuna mawing back wanaweza kutengeneza nafasi. Tunachohitaji kutoka kwako ni kupasia mpira kambani, kwa sababu tuna aina ya wachezaji kama wewe. Ecua anaweza kucheza hapo na akatupa kitu. Tuna Prince Dube anaweza kucheza hapo na akatupa kitu. Kwa hiyo wewe tuonyeshe utofauti wako wewe na wao, kwa sababu Prince ana uwezo wa kumove kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Ishi kwenye box, tuone uhatari ulionao.
Unampa asilimia ngapi tuondoke?
Nani?
Boyeli.
Performance yao namba 70. Yeah.
70, asante. Umeziona mbinu za mwalimu zimeapply kwa asilimia ngapi? Mwalimu mpya Romain Folz.
Mimi ni sehemu muongo.
Sema tu.
Kwa ufupi au nahitaji kumuona zaidi nione mpango kazi wake ni nini.
So kwa leo bado hujapata kile ambacho.
Nimeiona ile Yanga tu ambayo yani unajua kuna muda mchezaji anaamua kuibeba mechi kutokana na ubora wake binafsi. Yani mbinu za mwalimu zimeferi kwa sababu
So leo mechi imeamuliwa na Pacome.
definitely huyu ndo mchezaji akaperform kwa 100%. Sijui unanielewa? Tunafahamu ni either mwalimu anataka kucheza direct football au anataka kucheza total football, si ndio? Nani anaweza akaniambia hapa kwamba Yanga ulikuwa unaona wanafanya build up vizuri kutoka kule chini kuja kati and then kwenda pembeni au kwenda mwisho kabisa? Ulikuwa huoni hicho kitu.
Kwa sababu Khalid Aucho hayupo?
Sijui okay sawa, hayupo na wewe hujamkuta kocha kama kocha, si ndio? Na hukuwahi kufanya naye kazi. Hao waliopo na watumiaje kuweza kutengeneza hicho kitu kipi ambacho nakitaka. Kwa hiyo mimi bado identity ya kocha sijaiona. Nimeona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ambao waliamua kufanya kitu. Kuna muda nilikuwa naona anapiga mipira mirefu kwenda pembeni, Anzeno anajaribu kumwaga maji lakini pia ilikuwa haiweki out. Kwa hiyo nadhani mwalimu anahitaji time. Yaani nataka kuona nimtambue mwalimu huyu anataka nini. Tuliwahi kumuona Merod mara mwisho alikuwa anasema anapenda timu yake ifunge magoli.
Tuweke kambani tu.
Unanielewa? Na ulikuwa unaona hicho kitu. Yaani mechi zake za kwanza tu alianza kufunga magoli mengi. Unaona wachezaji wanakimbia muda wote, wanapishana, wanatengeneza nafasi nyingi, lakini leo Yanga haikutengeneza nafasi nyingi jamani. Au ni mimi ndo macho yangu mabovu? Ni fair comment.
Mimi kwa upande wangu naweza nikaungana na wewe pia.
Kwa sababu
Yani kuna ile identity ya kocha. Unajua kuna kufungwa.
Nahisi pia Yanga ilikuwa na miss mtu kama Khalid Aucho kiukweli kwenye midfield.
Okay, wewe ni kocha mpya. Msimu uliopita huyo Khalid Aucho haukuwa naye, si ndio?
Ila hebu tuulizane hapa hivi kabla hatujaondoka. Kwa hiyo Moussa Balla Conte anaenda kuwa kama midfield ya chini ya Yanga.
Yeah.
yes.
Na ndo amesajiliwa kwa ajili hiyo.
Na Moussa Balla Conte anaweza ku play zile attributes za Khalid Aucho.
Hapana.
Hawezi kuwa Khalid Aucho.
Hawezi kuwa, lakini nazungumzia attributes. So kwa mfano tulikuwa tunasema labda mbona Busquets anafanana na Rodri.
Hapana.
Labda Busquets na Jorginho. Yani kuna wachezaji unakuta wana ile
Kuna vitu kama vinataka kushabihiana.
Yani ukizungumzia deep lying playmaker utamtaja Rodri, utamtaja Busquets, utamtaja sijui huyo Jorginho, sijui kipindi kile Enzo pia alikuwa anacheza hivyo.
Mpira yeah.
Kwa kibongo bongo tuko tuna mtu kama Khalid Aucho.
Hadi Aucho.
Balla Conte anaweza?
Hapana.
Kwa hiyo Yanga inaweza isiwe inacheza sana kupitia, yani isiwe inatengeneza labda hizo chaos kupitia kwenye kiungo mkabaji.
Yes, naamini. Yaani lazima Folz atakuja na mpango mkakati mpya kabisa kwa sababu sidhani kama Balla Conte ana vitu vingi ambavyo vinashabihiana na Khalid Aucho. Khalid Aucho ni gifted brother. Yaani tukubali tukatae, ile ni gifted. Angalia hata namna ambavyo yeye anaamua kupasia, iwe mbali iwe karibu. Tofauti na midfielders wengi wanacheza kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Balla Conte aje atupe kitu cha tofauti. Yaani tumuone Balla Conte huyu hapa. Tukianza kumnasibisha labda na Khalid Aucho, tuone kuna baadhi ya vitu kweli vinataka kuendana. Ukiangalia hata namna yao ya kupasia ni tofauti. Angalia namna ya kuicontrol game. Unaona kabisa mechi ya leo ilikuwa inamhitaji Khalid Aucho kwenye eneo hilo. Kwa hiyo na mimi nasubiri kumuona Balla Conte kwenye ubora wake.
Niko na Nasibu Mkomwa kutoka Tanga. Bana Nasib all the way from Tanga. Vipi mzee?
Safi Rich Kiza.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa, tunasikia mziki kwa mbali.
Mziki maeneo gani hayo?
Sasa hivi nipo hapa Tanga Beach Resort, kunafanyika dinner gala kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi ambao utafanyika kesho hapa Tanga Beach Resort. Tunafahamu wagombea wako hapa, wajumbe wako hapa, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Kiomoni Kibamba pia yuko hapa na wadau wengine wa mpira, waandishi wa habari wako hapa wakiwa wanasubiri tukio kubwa ambalo litafanyika kesho hapa Tanga. Japo kwenye majira ya saa 10 hivi saa 9 kidogo kulikuwa kuna kamshangao, kulikuwa kuna kasintofahamu nini ambacho kinaweza kikatokea, kwa sababu kulikuwa kuna mawakili ambao walikuwa wamepeleka kesi mahakamani ya kupinga na kusitisha na kusimamisha uchaguzi, lakini baadaye kuanzia kwenye majira ya saa 11:30 fulani hivi kwenda.
Yeah.